إنما الأعمال بالنيات.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بوصية الله تبارك وتعالى في الأولين والآخرين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislam, kawaida katika fahamu za Waislamu wengi inavyofahamika na ilivyozoeleka ni kwamba kifo humtokea mwanadamu kunapokuwa kuna ishara na alama maalum. Kwa mfano, mwanadamu amezoea kwamba mtu anapokuwa ameishi, amejaliwa kuishi umri mrefu, akaingia katika umri wa ukongwe, akafika katika marhala ya umri ambao mwanadamu mwenyewe anakuwa sasa hana tena tamaa ya kuendelea kuishi duniani. Hii inakuwa ni alama kwamba yuelekea kwa Mola wake. Kadhalika imezoeleka kwamba yule aliye na maradhi, hasa wale walio na maradhi magumu, maradhi mazito yaliyokaa kwa muda mrefu, akiugua na akiuguzwa, huyo ndiyo ambaye ameonesha alama na ishara za kuelekea kwa Mola wake. Lakini kwa kawaida mara nyingi mwanadamu husahau kwamba kuna aina nyingine ya mauti ambayo humfika mwanadamu kwa njia au kwa namna asiyoitarajia. Maana ya kwamba mauti yamemfika mwanadamu kwa njia au namna asiyoitarajia ni kuwa kunakuwa hakuna ishara wala hakuna dalili wala hamna mukaddimati za mauti. Umekaa na mwenzio mkazungumza usiku kamaliza, asubuhi yake alfajiri waambiwa yule fulani ulikuwa naye jana usiku ameaga dunia. Na ukiangalia umri wake pengine ni kijana mdogo, ashaoa au bado hajaoa, walakin bado umri wake kulingana na vipimo vya kibinadamu hajafika umri bado wa kufa. Mwingine naye mzima, siha yake, afya yake, ana uwezo, anatembea, anapumua sawa sawa. Ghafla unakuja unapewa habari kwamba fulani kadhalika ametutangulia. Wakati huo kuna wengine wamejaa masipitali, hali zao ni ngumu zaidi, afya yao ni dhaifu zaidi. Wale waliotarajiwa ambao pengine kesho au kesho kutwa au wiki ijayo watakuwa washaaga dunia, hawajaaga. Wanaoaga dunia ni wale walio wazima, ni wale wasiotarajiwa, kuonesha kwamba mauti, ayuha alikhwa, Pamoja na kwamba hayakagui baina ya mkubwa na mdogo, ambaye ashaoa au hajaoa, aliyeolewa na bado hajaolewa, aliye maskini na aliye tajiri, aliyemtawala na aliyemtawaliwa. Mbali na haya yote, kuna jambo ambalo hapa limejificha. Muislamu ni muhimu atanabahi na jambo hili ambalo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amekwisha kutangulia kule nyuma miaka iliyopita wakati wake salawatu rabbi wa salamu alayhi ametueleza. Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith amepokea Imam at-Tabarani fi Mu'jami at-Tabarani as-Saghir wal-Awsat min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu bi isnad hasan hasanahu Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna min amarati saa, hakika katika alama za kiyama, hakika katika ishara ya kuonesha kwamba kiyama kimekaribia, kiyama kiko tayari, an yadhhara mautul faj'a, ni kudhihiri kwa mauti ya ghafla. Hapa ayuha alikhwa, ndipo ambapo tunataka tusimame katika khutba yetu ya Ijumaa ya leo. Tuelewe na tufahamu na tuweke katika mioyo yetu kwamba kuna kitu katika Uislamu kinaitwa mautul faj'a, mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla kama walivyoyafafanua wanazuoni ni yale mauti yasiyokuwa na mukaddimati, mauti ambayo hayatarajiwi, hayana alama. Yule aliye mgonjwa kitandani miezi na miezi, pengine na miaka, tumtaraji huyu. Mwingine ameingia katika umri wa ukongwe, huyu anatarajiwa. Mwingine ambaye yuko katika hali au ameumbwa na kasoro fulani ambayo inapelekea kasoro ile kwamba huenda asiweze kuendelea na maisha, huyo kadhalika anatarajiwa kuondoka duniani wakati wote. Lakini wale walio wazima katika sisi, walio na afya katika sisi, walio na nguvu, wanaotembea imara, wanaozungumza, wanaokimbia, wanaofanya shughuli zao kama kawaida. Unaamka asubuhi, umeaga ahli yako nyumbani, wenda kazini. Baada ya masaa machache ahli yako waletewa habari kwamba fulani ameaga dunia. Watu waanza kuulizana, imekuwaje? Si alitoka hapa alikuwa mzima? Ndio, alikuwa mzima. Hakuwa mgonjwa? Hakuwa mgonjwa. Jana usiku alizungumza na ahli yake, alikuwa na watoto wake. Asubuhi kainuka akaaga watu wake, anakwenda kazini. Masaa machache inaletwa habari fulani amekwenda mbele ya haki. Na mwingine na mwingine na mwingine. Watu wanaanza kuulizana inakuwaje? Vipi? Kumbe katika dini ya Uislamu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, haya tayari yalikuwa yamezungumzwa kuonesha kwamba hii ni mojawapo wa kukurubia kwa kiyama, kwamba kiyama kimefika tayari. Ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, inna min amarati saa, hakika katika alama za kiyama, an yadhhara mautul faj'ah, ni kudhihiri kwa mauti ya ghafla. Hivi tukiwa katika khutba hii ya Ijumaa na wengine walio katika khutba za Ijumaa ya siku ya leo, hakuna hata mmoja wetu hapa aliye na uhakika kwamba aweza kutoka hapa akafika nyumbani akiwa salama, ilhali kule nyumbani anasubiriwa. Kwaweza kukatokea litakaloweza kutokea hapo katikati. Hawadith mururia, hizi accident za barabarani, wanazuoni wanaziita wote kwa jumla wanaziita mautul faj'a, ni mauti ya faj'a. Na katika aina na sampuli ya mauti ya faj'a wakati wa leo ni mpaka haya maradhi ambayo mengine yasiyoeleweka, maradhi ambayo yanapomvama mwanadamu yanamshika kwa ghafla, muda si muda pale pale anapumua pumzi zake za mwisho, anaelekea mbele ya haki. Ndio wanazuoni wanataja kwa mfano maradhi ya stroke, ikiwa katika stage ya mwisho inapiga katika ubongo wa mwanadamu, au moyo unasimama, au Haraka ya damu inakwama katika, ina freeze, inakwama katika mwili wa mwanadamu, punde si punde pale pale unamuona anaanza kupata tabu katika kupumua, anaelekea mbele haki. Hamna muda wa kutoa wasia, hamna muda wa kuita watu, jamani njooni, kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, jamani njooni, mimi ninavyoona hivi hali yangu naona kama ambaye inaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna muda, kwa sababu hakuna anayetaraji. Mpaka leo wanadamu wakazua kila aina ya maradhi mbalimbali. Kuna maradhi mengine ni ya kutengenezwa, sio maradhi ya kimaumbile. Nayo maradhi haya ya kutengeneza, maradhi yametengenezwa, maradhi ambayo yanatokamana na mambo mbalimbali. Kuna silaha mbalimbali zimetengenezwa na wanadamu leo ambazo zinaweza kuchukua roho ya mwanadamu chini ya sekunde moja. Zote hizi amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii, inna min amarati saa an yadhhara mautul fajr. Tukishajua hivi ayuha alikhwa, wajibu wetu nini? Tumefahamu kwamba kumbe kuna mauti ya faj'a, kumbe kuna mauti ya ghafla, yanaweza yakatokea wakati wowote bila indhar, bila muqaddimat, bila alamat, ghafla bakhta yanakuja. Kwa hivyo ukishajua hivyo, ma wajibuk, wajibu wako mimi na wewe ayuha alikhwa alkiram ni kitu gani? Wajibu ayuha almuslimun ni muislamu awe daiman fi uhbati alistidad, awe muislamu wakati wowote yuko katika istidad ya kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote muislamu awe yuko tayari, umejitayarisha wakati wowote, kwa sababu ile fikra ya kuweka katika akili zetu na mioyo yetu kuijenga kwamba ngoja nisubiri mpaka niwe mzee, ngoja nisubiri nifike miaka fulani, ngoja paka nione maradhi yameniangusha, ngoja paka nione jambo fulani au alama fulani. Haya wakati wake sasa hivi umemalizika. Tumekurubia zama za kiyama, na kwa hivi kwa mujibu wa maneno haya ya mtume wetu kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kuna mauti ya ghafla ambayo inaweza ikamtokea mmoja wetu wakati wowote na mtu yoyote. Kwa hivyo hayo hayakagui afya, hayakagui umri, hayakagui utajiri, hayakagui umaskini, hayakagui mume wala hayakagui mke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Moja katika njia za istidad, kujitayarisha na hili jambo linaloitwa mautul faj'a au mautu albaghta, ni Muislamu kujitayarisha na tauba wakati wote. Moja katika makosa makubwa ambayo Waislamu wengi au baadhi ya Waislamu wanaingia ndani yake ni ile fikra ya kuweka kwamba tauba ina wakati wake maalumu, Muislamu anasubiri ifike. Jambo hili ni la hatari ayu alikhwa. Fikra hii ni fikra ya hatari, hasa tukishaelewa na tukishafahamu kwamba katika Uislamu au katika maumbile ya wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala katika zama hizi za mwisho za kiyama ameleta jambo ambalo linaitwa mautul faj'a, ambalo litadhihiri kwa wingi. Kwa hiyo Muislamu hana tena muda wa kusema ngoja nisubiri tauba. Maana yake ni kwamba asubuhi ikiingia wewe umeleta tauba yako tayari, jioni wewe una tauba yako tayari, wakati wowote umetubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innana la nadri fi ayi sa'atin au fi ayi lahzatin nubaghat bil maut. Hatuna hakika, hatujui tena hivi sasa wakati gani tunaweza tukapata mshangao wa ghafla na mauti. Umekaa na wenzio, mara wenzako wanakuona hivi umekauka, hawajui yale mambo ambayo sasa hivyo wakati huo wewe umekaa unayaona.
Umefungua macho kama wao, lakini huzungumzi tena. Macho yamekukoboka namna hii. Kumbe ushaanza kuona viumbe ambavyo wale wenzio wale uliokaa nao hawaoni. Aliyoko mbele yako sasa hivi ni malakul maut. Amekuja anakuambia mimi ni malakul maut, nimekuja kuichukua ile amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wako umefika. Ndio pale wewe umekauka mzima, umekaa na wenzio. Nafikiri kila mmoja sasa hivi anashuhudia jambo hili. Mwingine anatembea barabarani, mwingine anakwenda huku au kule. Kwa hivyo linasta'id lihadhihi almufajaa bitauba ila Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili, ayuha alikhwa, nalofungamana na tauba ni daima muislamu yanbaghi lahu an yuhassina alaqatahu billah azza wa jalla fi kulli hin. Atakiwa aifanye alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote ni alaka nzuri, kwa sababu yale mauti ya faj'a yakikujia yakujia katika hali nzuri. Kwa masikitiko makubwa leo mwanadamu atamlekea vipi Mola wake siku ya kiyama lao mauti ya faj'a yatamjia akiwa katika maasi, wal iyadhu billah. Mauti ya faj'a yatamjia akiwa katika munkarat. Mauti ya faj'a yanakujia wewe ukiwa katika fawahish. Kaifa tuqabil rabbak yawm alqiyama, vipi utamlekea Mola wako siku ya kiyama? Kwa hivyo nuhassin alaqatana billahi azza wa jalla, tufanye alaka yetu na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ni alaka nzuri, pamoja na kuleta tauba kila wakati tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawbatin nasuh. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.